Kuanzia tarehe 10 mwezi ujao, naibu rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria vikao vyote vya kesi dhidi yake katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC.
Bestowed upon me by the Assembly of State.
Ila kulingana na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda, iwapo ombi la Ruto litatimizwa na mahakama ni kumaanisha kwamba mashahidi wa upande wa mashtaka watalazimika kukatiza ushahidi wao na kuendelea baada ya muda wa mapumziko. Kulingana na Bensouda, kila shahidi anatarajiwa kuchukua muda wa juma moja na nusu kutoa ushahidi, na endapo kila kikao kitachukua muda wa majuma 2, basi ushahidi wa shahidi wa pili utakatizwa. Bensouda akipendekeza kila kikao kuchukua muda wa majuma 3. Bensouda hata hivyo anasisitiza kwamba hana tatizo la wazo la kuchukua muda wa mapumziko kila baada ya majuma kadhaa, muda ambao Ruto anasema utatoa nafasi kwake kuendesha shughuli za serikali. Lakini endapo mahakama haitasikia ombi lake, ni kumaanisha kwamba atakuwa jijini Hague kwa muda mrefu, majukumu yake kama naibu wa rais yakisalia bila wa kuyatekeleza. Na huku kesi ya Rais Uhuru Kenyatta ikitarajiwa kuanza tarehe 12 Novemba, ni kwamba kwa wakati mmoja au mwingine wote wawili hawatakuwepo humo nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.